Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namuomba Allah tabaraka wa taala atuelimishe mengi ambayo kwamba hatuyajui na ayabariki yale machache ambayo kwamba ameshatuelimisha. Allahumma amin. Kitu cha pili, ndugu Waislamu, katika dunia hii tunaishi na watu aina tatu. Kuna watu ambao kwamba wanahuzunishwa daima kila wanapoona wewe unafanikiwa katika maisha yako. Kuna watu ambao kwamba wanataka ufanikiwe, lakini kamwe mafanikio yako yasikupelekee wewe kuwa juu yao. Na kuna watu ambao kwamba furaha yao ni kuona wewe umefanikiwa zaidi yao. Watu aina ya kwanza ni watu ambao kwamba wamekithiri na hakuna mahali wanaokosekana. Watu wanaohuzunika na kukerwa zaidi pindi wanapoona umefanikiwa, na hao ni watu wanaitwa mahasidi. Na hakuna sehemu ambayo kwamba utaishi ukasema sehemu hii haina mahasidi. Sehemu zote na mahasidi. Ukitaka sehemu ambayo kwamba hautahusudiwa, tafuta sehemu ambayo kwamba Allah hatakuneemesha, hiyo sehemu ndio hutapata mahasidi. Kwa kuwa siku zote kuhusudiwa ni dalili tosha ya kuonesha wewe uko na neema, na ikiwa utakuhusudiwa ni kana kwamba wakusudia Mungu hutaki akuneemeshe ili usalimike na mahasidi. Na sidhani kwamba mtu mwenye akili timamu atahitajia hili, ila uwezo wa Allah tabaraka wa taala amejalia kila kiumbe anapohusudiwa ndipo anapomneemesha zaidi. Angalieni kwa mazingatio zaidi, kwa kuhusudiwa Allah anazidi kuneemesha. Hakuna mtu alihusudiwa kwa kuwa fulani amechukia yeye kuneemeshwa, basi Allah akamnyima neema kwa kuwa kiumbe mwingine hajafurahishwa na hiyo neema, bali Allah anakuongezea neema. Watu ambao kwamba wako na ufahamu uliokuwa na dosari ni wale ambao kwamba wanaacha kujiendeleza kwa kuwa wanahofia watahusudiwa. Hawa ni watu wako na upungufu wa akili. Wewe kamwe usihofie kujiendeleza kwa kuwa utahusudiwa, bali tafuta njia ujiendeleze na ujihifadhi na mahasidi. Sehemu pekee ambayo kwamba watu hahusudiani ni sehemu inaitwa makaburini. Aliyokutangulia hata kuhusudu na utakayemtangulia wewe hata kuhusudu. Yaani ukiingia kaburini, yule uliyempata hata kuhusudu wewe, wala wewe yule uliyempata wewe sasa hutamuhusudu. Aliyokutangulia hautamuhusudu na uliyemtangulia hautamuhusudu, kaburini tu. Lakini duniani lazima mahasidi wawe. Hao ni watu aina ya kwanza. Aina ya pili ni watu ambao kwamba wataka ufanikiwe, lakini usije ukafanikiwa ukawa juu yao. Hao huenda wakawa ni marafiki zako. Ufanikiwe ndio, lakini mafanikio yako yasikupelekea hadi wewe uwe na daraja kubwa kuwashinda wao. Hao ni marafiki. Aina ya tatu ni watu ambao kwamba furaha yao ni kuona wewe umefanikiwa kuwashinda wao, na hao ni watu wawili pekee. Wazazi wako watavaa ndala ili wewe uvae viatu vizuri, Watavaa nguo ya kuraruka, kama vile tunavyosema raruka ni kuone, kauka ni kuvae. Yani bimaana nguo yavaliwa mpaka ikiraruka iko katika mwili, na ikifuliwa ndo yavuliwa, ikikauka tu isharudi katika mwili. Hao ni wazazi wawili tu, wamejinyima mengi kwa malengo ya sisi kufanikiwa, na kila tunapozidi kufanikiwa ndo wao wanazidi kufarijika. Ni nani ambaye kwamba ataweza chukua nafasi ya wazazi wawili? Bila shaka hakuna. Lakini masikitiko makubwa ni kuwa wazazi wasilolijua ni pale ambapo kwamba mama atabeba ujauzito miezi 9, alafu yule aliyemweka tumboni miezi 9 ndiyo akiwa mtu mkamilifu mshipavu yuko tayari kuinusha silaha kumpiga mzazi wake. Na haya ndio maisha tunaoishi nao, maisha mazito sana. Waman katama daahu qatala, na yoyote atakayeficha maradhi yake yatamdhuru mwenyewe. Waislamu, eleweni ya kuwa Allah katika Qur'an amechanganya tauhid na wema wa watoto kwa wazazi wao. Wawasaina al-insan, Allah anasema katika Qur'an, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wa idh akhadhna mithaqa bani israila alla ta'budu illa Allah wa bil walidayni ihsana wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Hizi aya zote Allah tabaraka wa taala anatuamrisha tumwabudu yeye pekee. Pili, anatuambia tuwe na uzuri na wema, tuwe na mema kwa wazazi wetu. Kwa nini la kuabudiwa yeye ameliunganisha na sisi kuwa tunatenda mazuri na mema kwa wazazi wetu? Kwa nini? Kwa sababu kitu cha kwanza, yeye peke yake ndo amekuumba, ndo maana kuambia niabudu mimi. Pili, wewe kuumbwa kwako sababu ya kupatikana ni wazazi wawili, ndo maana baada ya ibada akasema wafanyieni mema wazazi wawili, kwa kuwa wao ndo sababu ya wewe kupatikana. Watu mara nyingi wanahisi ya kuwa kuwatendea wazazi wao mema ni pale watakapowalipia nyumba nzuri waishi, ni pale watakapowawekea chakula kizuri, wakadhania huu ndo hili jambo ninalofanya ndio jema. La, matendo mema ni kufanya jambo ambalo kwamba litamfanya yule mzazi agubikwe na furaha, na wewe ndio sababu ya yeye kufurahika. Lakini wengi wetu mara nyingi tunafurahisha marafiki zetu, majirani zetu, na tukiingia majumbani sisi ndo tunakuwa chanzo cha wazazi wetu kudhikika. Na jambo linalosikitisha zaidi ni kumsikia mtu anasema mimi naelewana na marafiki zangu lakini sielewani na wazazi wangu. Kwa hiyo hali ambayo kwamba tunaishi nayo ni hali mbovu sana, ni hali hatari sana. Eleweni ya kuwa lau ingekuwa sio mapenzi ya wazazi wetu kwetu, leo hatungesubutu mtu kama mimi kuweza kuketi mbele yenu kwa nasihi. Ni mara ngapi wazazi wetu tumewakosea na makosa yetu wakayastiri mbele ya jamii, tukaonekana ni wema kwa wazazi wetu, kumbe dosari zetu wameyastiri wazazi wetu. Kwa hiyo lazima sisi tufikirie ni lini mzazi wako ataweza kufurahishwa na wewe mtoto wake, kwa kuwa ikiwa ni chakula unampatia, alikupatia kabla wewe kumpatia.
Wewe saa hii wamlisha ili amalize umri wake afe, yeye alikulisha ili uwe. Mambo mawili tofauti. Ulipokuwa mdogo ilikuwa ambua kula uwe, mtoto wangu kula ukue. Lakini wewe sasa hivi wamlisha babako ama mamako ili amalize siku afe. Ni ile tu umri wake bado hujamalizika, sasa wamlisha umri wake umalizike, lakini umlishi ili awe. La, ashamaliza kuwa. Sasa Allah tabaraka wa taala ametuamrisha sisi tuwe na tufanye mema kwa wazazi wetu, na tu hajatuamrisha hivyo, bali ametuelekeza akasema, wala taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Usiwaambie neno uff la kuonesha tu ishara ya kuwa wewe umekerwa na jambo kutoka kwao. Walau alima Allahu shay'an adna min al-uffi lanahana anhu, na lau Allah angejua jambo dogo kushinda neno la uf angetukataza. Bimaana uf ni neno dogo sana, lakini ni neno ambalo kwamba lina athari kubwa sana kwa mzazi, ni neno ambalo kwamba ni zito mbele ya Allah. Watahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi adhim, mnachukulia ni wepesi, lakini mbele ya Allah ni zito. Allah anasema wala tanharhuma, wala musiwakemee. Subhana malik al-Quddus. Leo mtoto aweza pata ujasiri wa kumkemea mamake kwa sababu ya mke wake, si kumkemea tu, bali kumkaripia mbele ya mke wake. Akawa mama mzazi anadhalilishwa mbele ya mke. Kwa sababu ni nini? Kwa sababu tu hatujajua thamani yao katika maisha yetu. Wa ayu shay'in a'zamu fi hayatina min ummahatina, na kitu gani ambacho kwamba kina thamani na ukubwa zaidi katika uhai wetu kushinda wazazi wetu? Hakuna. Wao ndio wenye thamani kushinda kila kitu. Allah sema msiwakemee na muambieni maneno mazuri, qaulan karima, maneno mazuri. Maneno gani mazuri? Allah anatufundisha miongoni mwa maneno mazuri, wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, ewe Mola wangu warehemu wazazi wangu kama walivyonilea na kunihurumia mimi nilivyokuwa mdogo. Allah tabaraka wa taala anatuumba tukiwa katika tumbo la mama, thumma sabila yassara, kisha barabara inafanywa nyepesi, unatoka kwa njia usiyotarajia. Mama anakulea. Mama ni daktari ambao kwamba hajasomea udaktari. Wewe huwezi ongea, lakini mama anajua wapi unaumwa. Ukilia yajua huyu ni kichwa, ni tumbo, ni sikio, ni jicho. Ni nani anamwambia? Ni kwa sababu ya mapenzi makubwa aliyokuwa nayo kwako, ndo maana yuelewa tatizo lako hata kama wewe hujatamka kumweleza. Na vipi utatamka? Hauna uwezo wa kuongea. Lakini huyu mama ambaye kwamba amekulea kwa udhaifu wote, mpaka leo umepata nguvu, umepata maendeleo, umekuwa na cheo, waona aibu kusema huyu ni mamangu. Mtoto akuuliza mamako yuko? Alifariki kitambo. Kumbe yuko hai. Kwa nini? Kwa sababu uko na cheo kubwa. Ukisema fulani ndo mamako utadharaulika kwa jamii. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala katika Qur'an anasema wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Na hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa, man ahaqqu nnasi bihusni sahabati, ni nani ana haki mimi kuhusubiana na yeye vizuri?
Mtume anasema ummuk, mamako. Ni nani tena? Ummuk, mamako. Ni nani tena? Ummuk, mamako. Ni nani tena? Thumma abuk, kisha babako. Mara nyingi tukifasiri hadithi twasema mama ametajwa mara tatu, lakini hatusemi kwa nini mama ametajwa mara ya tatu. Kwa nini mama ametajwa mara tatu? Lazima tujiulize hilo sababu. Na sababu iliyopelekea mama atajwe mara tatu ni hii Allah aliyobainisha katika Qur'an. Asema wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurha wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Sababu tatu. Kwa nini mama atajwa mara tatu? Kwa sababu yeye peke yake abeba ujauzito miezi 9 peke yake. Kwa sababu yeye peke yake alijifungua kwa kuhatarisha maisha yake. Kwa sababu yeye peke yake ndo alikunyonyesha miaka miwili. Kwa sababu hizi tatu zinazopatikana kwake tu, ndo maana Mtume alirudia mara tatu, mama, mama, mama. Kuna mzazi mmoja kule Mexico, imeandikwa historia yake. Mume wake alikuwa ni mvuvi, ana jambia lake yotumia katika kukata samaki nini. Siku hiyo mume ameondoka, mke ni mjamzito. Imefika wakati wa kujifungua, mwanamke hawezi jifungua, hana wa kumsaidia. Akaona nikienda kuvumilia mimi nitakufa na mtoto wangu atafariki pia. Kitu alichokifanya, alichukua jambia akajipasua tumbo lake kumtoa mtoto wake, japo mimi nife lakini wewe uwe na uhai. Kisha baadaye akachukua sindano ya kushonea kawaida, akawa anajishona kuziwia asije akaathirika zaidi. Baadaye ikija onekana kile kisu cha mume wake kina damu, watu kitu cha kwanza wamehisi kwamba mume wake ndo amempasua, kwa sababu amepatikana amezimia, damu nyingi imemwagika. Watu wakawa wanamtafuta mume amefanya mauaji, mume haelewi kitu gani chaendelea. Akija akielezwa na watu wakielewa, kumbe yeye yuko bari kabisa. Mama ampelekwa hospitali akahudumiwa, mwisho ikawa hiyo ni historia imeandikwa magazetini hadi leo. Sasa mpaka hapa bado hatujaelewa thamani ya wazazi wetu. Isa alayhi salam anamuongelea Allah, anasema wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati, na amenusia mimi niwe mwema kwa wazazi wangu wawili, kwa mamangu, biwalidati, kwa mamangu, kwa sababu Isa ana baba. Huu ni wasia wa Allah amekuhusia, si wasia wa shekhe, si wasia wa dai, si wasia wa khatib, ni wasia wa Allah. Na wasia huu Allah ameukariri mara nyingi katika Qur'an, isipokuwa mzazi amepatiwa wasia mmoja peke yake, aya moja tu, yusikumullahu fi auladikum. Hakuna aya nyingine inayofanana nayo. Allah anawahusieni nyinyi kwa watoto wenu, lakini mtoto amehusiwa zaidi ya mara tano katika Qur'ani, yuhusiwa. Kwa nini? Mzazi amehusiwa mara moja kwa sababu mzazi mapenzi yake yako moja kwa moja kwa mtoto wake, lakini mtoto amekaririwa zaidi ya mara moja kwa sababu mtoto huenda mapenzi yake akabadilika akaenda kwa mwingine. Mzazi yuko tayari auze nyumba zake, apoteze mali yake kwa sababu wewe ni mgonjwa, na baada kuwa ameshafanya hivyo, ukifariki hatajutia mali yake aliyoipoteza, bali atahuzunika amekupoteza wewe. Huu ndo mzazi. Ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam Akasema la yuqtalu alwalidu biwaladi, hauliwi mzazi kwa mtoto wake. Kwa nini? Kwa sababu siku zote ajulikana baba yumpenda mtoto, na pale baba atakapomuua mtoto wake, basi huyu baba yuko na upungufu wa akili, na siku zote mwandawazimu asimamishiwe hukumu. Huyu baba yuko na udosari ya akili mpaka amemuua mamake, hayuko timamu. Amemuua mtoto wake, hana utimamu wa akili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapanda juu ya mimbar na kusema raghima anf thumma raghima anf thumma raghima anf. Qila man ya Rasul Allah, ameangamia kisha ameangamia kisha ameangamia. Nani? Akataja mambo matatu. Miongoni mwa mambo matatu asema man adraka walidahu inda alkibar ahaduhuma au kilahuma thumma lam yadkhul aljanna, ni mtu aliyepata wazazi wake katika uzee. Hakusema wazazi wake katika ujana, katika uzee. Kwa nini? Kwa sababu mzazi katika uzee ndo anakuwa na mitihani kwa mtoto wake. Sasa mtoto atakapovumilia ile mitihani kwa mzazi wake ndo ataipata pepo. Lakini mzazi akiwa kijana hana mtihani, yajua kila kitu cha kufanya, waweza jitafutie, waweza fanya kila kitu. Lakini akiwa mzee, wewe ndo utafanya kila kitu. Mtu mmoja anatufu aliyekuwa amembeba mamake mgongoni, kisha anamfuata Abdullah ibn Umar ama Umar ibn Khattab, anamwambia mimi sijamlipa mzazi wangu, kwani huyu unayemuona nimembeba mgongoni, mimi nashughulika hadi kumuosha pindi atakapofanya haja zake. Umar ibn Khattab akamwambia, yeye ilikuwa yukufanyia hivyo akitamani ubaki, na wewe wamfanyia hivyo ukitamani afe, kwa hiyo bado wewe hujamlipa. Hivyo unavyomuosha wewe, yeye alikuwa akikuosha na akitamani upate maisha, wewe wamuosha na watamani lini ataondoka, dhiki zinipungukie. Kwa hivyo bado kamwe hujamlipa mzazi wako. Sasa Mtume anasema ameangamia ambao kwamba amepata wazazi wawili kisha hajaingia peponi. Mara nyingi unasikia vijana, twataka pepo, twataka pepo. Ukiwa haujaipata pepo nyumbani kwako, nyumbani kwenu, kamwe hautaipata pepo nje ya nyumba. Kwa sababu ikiwa kilichokuwa karibu na wewe hakijaweza kukunufaisha, basi kamwe hautanufaika na kilichokuwa mbali na wewe. Abdullah ibn Abbas akiongelea ashabu al-Araf, watu ambao kwamba watakuwa katikati baina ya pepo na moto, wanataja sababu ni gani? Miongoni mwa sababu wasema ni watu ambao kwamba jahadu fi sabilillah, wamepigana jihad kwa njia ya Allah kwa ikhlas, na jihadi yao imekubaliwa, ni mzuri kabisa, lakini hii ni sababu ya wao kuingia peponi. Lakini mushkila ni kuwa walienda jihad bila idhni ya wazazi wao. Hapa wakahesabika wao wamekuwa waovu kwa wazazi, na hii ikawa ni sababu ya kuwaziwia wao wasiingie peponi. Huku wana sababu ya pepo na huku wana sababu ya kuwazuia kuingia peponi, wakabakia wako katikati. Hii ni jihad original, si jihadi feki. Hii ni jihadi iliyopitishwa, lakini kilichowazuia ni nini? Ruhusa tu ya wazazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakujiwa na masahaba, tunataka kwenda na wewe jihad. Jihad ya wakati wa Mtume si jihadi ya sasa. Ile ilikuwa ni original, ni nzuri, ni bora. Lakini Mtume anamuulizaje? Awalidaka hai, wazazi wako wako hai? Ndio wako hai. Fafihi ma fajahid, Kwa wazazi wako pigana jihad, wafurahishe hao. Wanaotaka jihad wajitahidi jihadi ya kwanza ikamilike kwa wazazi wao, wafurahishe, wajibidiishe kuwafanyia kila kitu. Wao walikuwa tayari kupoteza kila kitu kwa ajili yako. Kwa nini wewe usiwe tayari kupoteza kila kitu kwa kupata furaha yao? Mmoja katika marafiki zangu amwandikia mamake message, anamwambia ya'izzu alayya firaquki faqultu man awla an-nasi bihusni sahabati faqalu anti fatibti nafsan wa hubiti ar-rahma thumma al-'atfa utiti fakunti sa'iyatan muhaqqaqatan ma tamannaytu wa kuntu bayna hati wa iti fazilti mulazimatan li kal-ardi wan-nabati faburikti wa shurrifti wa 'ani an-nari wuqiti fa aina ana wal birru in lam ufi bima tamannaiti wa shi'ti. Inakuwa uzito kwangu kufarikiana na wewe mamangu. Nilipouliza ni nani afaa nisuhubiane naye vizuri, nikajibiwa ni wewe mamangu. Ukalazimiana na mimi kama ardhi inavyolazimiana na mmea. Nikawa mimi pamoja na udogo wangu naweza kuamrisha niletee hiki na kile, na wewe uko mbio kunihudumia yale ninayoyataka. Nitakuwa wapi mimi kulipa mema ulionifanyia ikiwa sitahakikisha umepata unachokitaka? Mungu akubariki ewe mamangu, na kwa moto akukinge. Maneno matamu sana, maneno mazuri sana. Angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza mmoja katika masahaba ametoka Yaman kwenda Madina. Hakutoka na gari, hakutoka na ndege, hakutoka na chochote. Ametoka mwendo wa kawaida. Yaman Madina ni zaidi ya masafa kilomita 1000 na masiku yuko njiani. Alipofika anamwambia, ya Rasulallahi, ataituka min al-Yaman wajituka mubayi'an lak wa muhajiran fi sabilillah wa mujahidan ma'aka a'da Allah. Nimekuja kutoka Makka nikufanyie mubayaa na nimegura kwa ajili ya Allah, nataka kupigana jihad, kuwapiga maadui wa Allah pamoja na wewe. Lakini mbele akasema, wataraktu khalfi abawani wa huma yabkiyan, na nimewaacha nyuma yangu wazazi wawili hali ya kuwa walia. Hawa wazazi wawili Waislamu ni kipi ambacho kwamba kinawaliza? Wanalia kwa sababu mtoto wao yafanya munkar, wanalia kwa sababu mtoto wao yamwasi Allah. La, wanalia ni huruma kwa mtoto, huenda huku kufarikiana na yeye ndo kamwe hatutamuona tena. Hilo ndilo lililokuwa lawaliza, tofauti na wazazi wetu walizo kwa makosa yetu, kumkosea Mola wetu, kuwakosea na wao, sisi ndo inakuwa ni sababu ya wao kububujika machozi ya huzuni. Pamoja na kuwa amekuja kwa jambo zuri, pamoja na kuwa amekuja kwa malengo mazuri, pamoja na kuwa alipotoka ni mbali, Mtume anatakiwa amuhurumie, lakini akamwambia irji ilayhima faadhikuhuma kama abkaitahuma, rudi kwa wazazi wako, wachekeshe, wafurahishe kama vile umekuwa sababu ya wao kulia. Sisi twawaliza wazazi wetu kwa mambo mangapi? Je, tunawaliza kwa mazuri tunayoyafanya ama tunawaliza kwa maovu tunayoyafanya? Afiqu Min ghaflatikum qabla hasratikum wa qabla nuzuli hufratikum, zindukeni na amkeni kwa ghafla tuliokuwa nayo kabla hatujapatwa na majuto na hatujatamani wazazi wetu waweze kutoa vichwa vyao ndani ya makaburi yao tu tuambie mamangu au babangu, naomba unisamehe. Tuzinduke saa hii, turudi nyuma saa hizi, turekebishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa ni ipi amali bora anayoipenda Allah zaidi, asema as-salatu ala miqatiha. Kisha ulizwa lipi, asema birrul walidaini, kuwafanyia mema wazazi wawili. Vipi wewe utakuwa na tabia njema na utakuwa mtu mwema kwa wengine ikiwa hujaweza kuwafanyia wazazi wawili mema? Ni yupi ambao kwamba atakufanyia mazuri zaidi umlipe mazuri kushinda mzazi wako? Ni nani? Hakuna. Ukimsikia mtu fulani namfanyia hivi kwa sababu yule amenifadhili kwa vile, lakini mbona mamako mfanyii na babako? Ni nani anayekufadhili kuwashinda wazazi wawili? Hal jazau lihsan illa lihsan? Ikiwa huwezi kumfanyia mzazi wako mema kwa kuwa umeamrishwa na Allah, basi mfanyie mema kwa kuwa yeye tayari ameshakutangulizia mema. Waislamu, hawa wazazi wawili ni watu ambao kwamba ni pepo yako. Ikiwa utaichezea hiyo pepo, basi muombe tu rahma ya Allah. Anakuja mtu kwa Abdullah ibn Abbas, anamwambia inni khatabtu imra'atan, mimi nimemposa mwanamke, falam takbal khitbati, hakukubali posa yangu. Wajaa rajulun ba'di faqabilat khitbataha, na alikuja mtu baada yangu, huyu mwanamke akakubali posa yule mtu, mimi niliyotangulia hakukubali. Faakhadhatni alghira faqataltuha, ghira ikanichukua, nikasema kama mimi sijampata basi yule pia hatampata, nikamuua. Fahal li min tauba, je, mimi naweza tubia na Allah kukubali tauba yangu? Abdullah ibn Abbas akamwambia awalidatuka hayya, je, mamako yuko hai? Asema la, innaha qad matat, ameshakufa. Akamwambia nenda kithirisha khairi, zidi kumwomba Allah, biidhnillah atakusamehe. Ata ibn Abi Rabah baadaye anamuuliza, kwa sababu huyu ni mwalimu wake, anamuuliza raainaka saalta ar-rajula an walidatihi, tumekuona umemuuliza yule mtu kuhusu mamake, wakati swali lake na mamake aliingiliana. Akajibu akasema wallahi inni la a'lamu shay'an yuqarribuhu ila Allahi min birrihi biwalidatihi, sijui kitu ambacho kwamba kinaweza mkaribisha zaidi yeye kwa Mola wake kushinda mema atakaomfanyia mamake. Kuna faida gani mtu afanye ibada nyingi wakati anashindwa kuwa mwema kwa mzazi wake? Abu Huraira radhiyallahu anhu aliposlimu mamake ilikuwa si Muislamu. Ikawa kila akija Abu Huraira, mama tasubu nabiyya wa tashtumu, alikuwa anamtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamtukana. Abu Huraira yualia kwa huzuni na yuarudi kwa Mtume, yuambia ya Rasulallah, ud'u li ummati, ewe ud'u li ummi, ewe Mtume muombe dua mamangu. Mtume yuinusha mikono yamuombea mamake. Hakuweza kumpiga vita mamake kwa sababu ya mtusi Mtume, Hakuweza kumchukulia hatua isipokuwa alitaka kuombewa dua aongoke mama. Lakini leo ni mara ngapi mtoto yuko tayari kumuita babake munafiki? Mtoto yuko tayari kumuita babake fajir. Mtu yoona huu ndo ujasiri na huku ndiko kupenda dini. Kumbe subhanallah, maamrisho ya dini yako mbali na yeye. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'ruf. Wakikuamrisha kwa bidii zaidi unishirikishe mimi, usiwatii, si uwapige vita, usiwatii. Kisha wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, suhubiana na wao katika dunia kwa mazuri, kwa mema, ishi na wao vizuri. Mtume alipoomba dua, Allahumma hdi umma Abi Huraira, e Mola muongoze mamake Abi Huraira. Mama Abu Huraira anafanya yale yote na yuona reply, majibu ya Abu Huraira kwake ni mazuri, hajibu vibaya. Moja kwa moja, siku zote hata uwe muovu kiasi gani, mazuri lazima atakuvutia. Yakuvutie ukiri kwa ulimi wako, na usipokiri moyo wako utakiri. Wajahadu biha wastaiqanataha anfusuhum dhulman wa uluwa. Akajua kwamba kweli mtume huyu waamrisha mazuri pamoja ninayoyafanya kumkera mtoto wangu, lakini bado mtoto wangu ni mwema kwangu. Na hapo ndipo ikawa ni sababu ya mamake Abu Huraira kuongoka. Angalieni Uislamu, Qur'an ilivyokuwa tamu. Ibrahim alayhi salam babake kafiri, lakini Ibrahim anavyomuita babake kafiri ndivyo Yusuf alivyomuita babake nabii. Yusuf anamwambia ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba. Baba nabii Yaqub anasema ya abati, lakini baba wa Ibrahim Azara mushrik, bado Ibrahim anasema ya abati la ta'budi shaitan. Kuna tofauti baina ya baba hawa wawili, lakini pamoja na utofauti bado namna ya jina liloliitwa aliyoitwa baba nabii ndiyo jina aliyoitwa baba mushrik. Ni adabu kiasi gani? Anamwambia usimwabudu shaitani, inna shaitana kana lirrahmani asiya ya abati inni qad jaani min alilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya ya abati lima ta'budu ma la yasma' wala yubsir wala yughni anka shay'a ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahman fatakuna lishaitani waliya. Ewe babangu, kwa nini waabudu kitu ambacho kwamba hakisikii, hakioni wala hakikunufaishi na chochote? Ewe babangu, mimi Mola wangu amenipatia elimu ambayo kwamba hauna, nifuate nikuongoze barabara sahihi. Ewe babangu, usimwabudu shetani, hakika shetani anamwasi Allah. Inna shaitana kana lirrahmani asiya. Angalia hili jina lirrahman, kuna hikma kwa nini Ibrahim amekariri hili jina mara mbili. Inna shaitana kana lirrahmani asiya inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahman. Ilikuwa asema inna shaitana kana lillahi asiya au lirrabb asiya, lakini asema lirrahman. Kwa nini? Kumuonesha babake pamoja na kuwa maovu unayofanya ni makubwa na ni mengi, lakini bado yule Mola ninaokulingania ni mwingi wa rehema kushinda maovu yako. Ukirudi kwake atakurehemu. Hataki kumkatiza tamaa babake, anamwambia inni akhafu, mimi naogopa. Huyu ni kafiri, bali amwambia mimi naogopa ayamassaka adhabu min arrahman, isije ikakupata wewe adhabu si min aljabbar wala si min alaziz Wala si min almutakabbir, min arrahman. Isije kukupata wewe adhabu kutoka kwa Rahman mwingi wa rehema, dhurrahmatil wasi'a, mwenye rehema pana zaidi. Bado yamuonesha adabu ya maneno babake na yuamlingania kwa maneno mazuri babake ili apate kuongoka. Lakini majibu ya baba hakusema ya bunayya, kama Yaqub alivyomwambia Yusuf, ya bunayya la taqsus ruyaka ala ikhwatik, bali alimwambia ya Ibrahim la in lam tantahi an hadha la arjumannaka wahjurni maliya, kiwa hutaacha upuuzi wako huu takupura mawe mimi. Subhana malik. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonekana yualia. Wakati yualia akaulizwa kipi kinachokuliza? Akasema nimemwomba Allah mambo mawili, akanipatia moja, akaninyima la pili. Nimemwomba Allah aniruhusu nizuru kaburi la mamangu, ameniruhusu. Nimemwomba Allah aniruhusu nimwombe maghfira mamangu, amenikatalia. Sasa yualia kwa kuwa hajaruhusiwa kumwombea msamaha mamake. Wakati sisi wakifa wazazi wetu twalia kweli kweli, lakini siku moja ikiisha hata dua tunasahau kuwaombea. Huyu ambaye kwamba hajaruhusiwa yualia, wewe uliokuwa na nafasi hauna muda wa kumwombea mzazi wako. Fabirru abaakum taburrukum abnaukum, fanyieni mema wazazi wenu, watoto wenu watawafanyia mema. Ikiwa wataka kujua mtoto wako atakuwa vipi kwako, jiangalie wewe ukoje kwa mzazi wako. Mmoja katika watu amemwalika rafiki yake nyumbani. Kila wakati yule rafiki yuaona mtoto yutoka huko kando, yuanyapanyapa kama vile paka atakumotea panya. Mtoto yuaje taratibu taratibu kwa njia baba haisi, alafu mtoto yakimbilia mguu wa babake yuaubusu. Tena mnajua watoto wadogo wakibusu watia mpaka nyute. Sasa hili jambo lilikuwa lamfanya yule rafiki yake kusikia kinyaa. Yule mtoto yafanya tu. Baba yambia tulia, sasa niko na wageni nini, yarudia tena, yasahau mtoto haraka. Mwisho yule rafiki akamwambia, mbona huyo kufanya hivi? Wewe ndio umemwamrisha kufanya hivi? Akamwambia la, mimi sijamwamrisha nifanye hivi. Mbona yafanya hivi? Asema kwa sababu kila alfajiri mimi nikiwa nimeinuka, yeye ameinuka, yonifuata, na mimi naenda chumba cha mamangu kumwamsha mamangu salatu alfajiri. Sasa sipendi kumpigia fujo huenda nikamshtua, wala sipendi kumgusa huenda nikamshtua. Huwa naenda na busu nyayo zake ili apate ule unyevu unyevu wa mdomo wangu, na hapo ndipo mamangu waamka. Sasa ameona hilo, mimi nikimfanyia mama, yeye ndio hajanifanyia na mimi. Kwa hivyo vile utakavyowafanyia wazazi wako ndivyo utakavyofanyiwa. Albirru la yabla wadhanbu la yunsa waddayanu la yamut i'mal ma shi'ta fakama tadinu tudan. Vile utakavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Islam, hapa nitakoma. Khairul kalami qalilu ala kathirin dalilu wal-'iyyu ma'na qasiru yahwihi lafdhun tawilu wa fil kalami kathiru fihi qala wa qilu. Hapa nitakoma, nimpatie fursa kakangu ndugu yangu mpendwa ambao kwamba tumekuja na yeye kutoka Mombasa, pamoja na kuwa hakuwa amepangiwa chochote, lakini nimemuomba maadamu yuko na mimi asikose kuwaongelesha na kuwafaidisha kwa chochote, sababu alhamdulillah amaliza Jamia Kisauni pale na tunafanya da'wa pamoja mara nyingi sana. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Wasikilizaji wapendwa, ndugu katika imani, shukurani za Allah subhanahu wa ta'ala na rehma na amani zimwendee mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika mada ambayo tuko nayo, kwa uhakika nje na ndani yake ni mada mzito sana, mada ya kuwaheshimu wazazi wawili ni mada nzito sana, na hatutakuja kumaliza mazungumzo yetu yote kwa sababu kuna wema waliotangulia waliokuja kutunga vitabu kuhusiana na wazazi wawili. Kabla ya wanazuoni, Allah mwenyewe ametukua nafasi kubwa ya kuwaeleza wazazi wawili. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye kachukua nafasi kubwa sana ya kumweleza ama kuwaeleza wazazi wawili, kutueleza sisi umma wake. Hatutakuja kutaja zile sifa zote ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kazitaja katika Qur'ani kuhusu hawa wazazi wawili, lakini tutosheke ndugu katika imani, wazazi wawili pindi tutakapokuwa hatutawaweka mbele yetu katika mambo yetu yote, tutakuja kufeli na kuhasirika katika dunia na akhira. Wazazi wawili ndio waliokwenda mbio sana mpaka ulipofika wewe na nilipofika mimi. Wazazi wawili, ndugu zangu katika imani, huhitari avae viatu cha mpali kwa sababu ya wewe na mimi uvae kiatu cha juu kwa juu. Wazazi wawili ndio wale ambao yeye huhitari wakati wa Eid asivae nguo aonekane mchafu mchafu, lakini mtoto wake anapotoka ndani ya nyumba yake amuone mtoto yuwang'ara. Majaza yetu kwa wazazi wawili ni sisi kuwaudhi wao. Malipo yetu kwa wazazi wawili ni sisi kuwapiga na kuwakejeli na kuwatusi. Haya ndio majaza ambayo tulionayo sisi kwa wazazi wetu. Kila unapomtendea lolote mzazi wako, jua na wewe utakuja kutendewa siku miongoni mwa masiku. Wallahi billahi, wazazi wawili wamemaliza afya zao na mali zao kwa sababu yangu mimi na wewe. Ndipo mmoja kati ya wazazi wahadithiwa katika vitabu, mzazi mmoja alimsomesha mtoto wake kwa hali yake iliyo dhaifu sana. Aliuza kila alichokuwa nacho kwa sababu ya mtoto wake ili afikie mahali mbali. Lakini majaza yangu na majaza yako wewe kuwalipa wazazi wawili ni kuwafanyia yale ambayo waliokuja kufanyiwa. Kijana kama huyu, ndugu katika imani, wahadithiwa baba alipoteza mali yake yote kumsomesha kuanzia level ya chini, akauza shamba lake, ana eka fulani akaziuza kwa sababu ya mtoto wake, akauza vitu vyake vya maana. Mama hufikia wakati akauza dhahabu zake kwa sababu ya mtoto wake. Lakini malipo aliyoyapata na walioyapata mwishowe ni malipo ya maudhi ya sisi kuwaudhi wazazi wetu.
Kijana kama huyu baada ya kusomeshwa katika level zote alizosomeshwa, marhala zote alizopitia, kwa taabu ya mama na baba, akasomeshwa akasomeshwa mpaka akafika katika mahali pakubwa sana, mahali ambapo yuwatambuliwa ni mtu aina gani katika jamii. Lakini angalieni malipo aliyokuja kumlipa kijana kama huyu, kumlipa babake. Mama yake alifariki, akabakia baba. Baba ndiye baba, baba ndiye mama. Siku miongoni mwa masiku, kijana amepata manzila na daraja na cheo katika mahali fulani. Baba ametoka shambani kwenda kumtembelea mtoto wake. Alipofika, kijana hauwezi kupita pale mahali kwa sababu amewekewa security wenye kumlinda kijana kama huyu ambaye baba yake aliyomsomesha. Akitaka kupita, baba yuwaziwiwa, mpaka akaulizwa, wewe ni mzee wa nani? Wewe ni baba wa nani? Baba akajitambulisha. Baada ya kujitambulisha, akaambiwa achukuliwe apelekwe kwa huyo mtoto wake ambaye yuko ndani huko amekaa katika kiti cha kuzunguka. Sikilizeni kijana alivyomfanyia baba yake baada ya kumsomesha kote huko. Alipofika pale, yuaulizwa mtoto, je, wamjua huyu? Kijana ajibu aambie, hata simjui mimi ni mtu gani. Kwa sababu ya kusema mimi simjui ni mtu gani, ile haia aliyoitokea yule baba ilikuwa ni haia ya huyu mtoto, yani katika pahali ambapo yupo kama kwamba ataonekana ni mtu hata hawezi kumweka baba yake katika ile hali ambayo ni nzuri. Baba mararuko mararuko, nguo zake viraka viraka, nguo za kutoka shamba huko. Akaulizwa, akasema huyo simjui. Sasa ni mtu gani huyo, mbona amekuja kukutaja? Kijana akasema hadha khadimi, hadha khadimi, hiyo hali ambayo uko nayo, huyo ni mfanyikazi wangu nyumbani kwangu. Subhanallah, huyo unayemuona huyo ni mfanyikazi wangu kule mimi nilipo. Na ile hali, ndugu katika imani, huyo ni baba yake. Akazungumza lugha ambayo baba haielewi, na hususan tunapojiona kwamba tumesoma kwa wazazi wetu hawakusoma, pengine Kiingereza hawaelewi, basi anampigia lugha ya Kiingereza hapo kwa kumdanganya danganya kwamba haelewi. Maskini baba hajui kwamba ni nini maana ya hadha khadimi. Baba haelewi kwamba mtoto kamletea tusi mbele ya wenzake, haelewi. Lakini kwa kuwa Mungu anataka kumfedhehesha huyu kijana kwa alilolifanya, kila siku kama tadinu tudanu, kama vile unavyomtendea mwenzako na wewe utafanyiwa. Huyu baba kwa ile hali ambayo iliyokuwa ameiona kwa ule mtoto na lugha aliyoitumia akawa haielewi ni lugha ya aina gani, akabidi maneno yale ameyahifadhi kayaweka katika ubongo wake. Maneno gani ndugu katika imani? Hadha khadimi, huyo ni mfanyikazi wangu. Baba kahifadhi maneno katika ubongo wake. Akaekewa kiti, baba akakaa. Baada ya kukaa muda mchache, mkubwa wake wa ule mtoto wake akaingia. Alipoingia ule baba akamfuata, akaanza kumwelezea ile hali, nimeingia hapa mimi na mtoto wangu, lakini mtoto wangu ajifanya kama hanielewi mimi, hanitambui mimi ni mtu wa aina gani. Mpaka kuna maneno kayazungumza ule mtoto wangu, akasema kuwaambia wale walioko pamoja na yeye baada ya kuulizwa huyu ni mtu aina gani, mtoto akasema hadha khadimi, huu ni mfanyikazi wangu. Sasa ule baba Maneno hayo akayaweka katika ubongo, yuamweleza yule mkubwa wa ule mtoto wake. Mkubwa wa mtoto wake alipoyasikia hayo maneno akayafahamu ni maneno ya matusi, kijana yuamtusi baba. Akachukua baba akamchukua mpaka kwa mtoto. Pofika pale akamweleza, je, wamfahamu huyu? Wamwelewa huyu ni mtu aina gani? Kijana akataa, sema simjui. Mbona mimi amenambia huyu yeye ndiye babako? Kisha ana maneno wewe umeyazungumza ulipoulizwa ukasema hadha khadimi, baba yako wamfanyia hivyo? Ikiwa baba yako aliyekusomesha mpaka hapo ulipofika, haya ndiyo malipo yako wewe unamlipa. Mtu mwingine asiyekuwa baba yako ama asiyekuwa mama yako, wewe utamfanyaje? Basi ule mkubwa wake subhanallah akaingia katika ofisi yake, kwa sababu ni mkubwa wake. Fakataba risala lahu, akamwandikia barua. Hakuna hili wala hili, akamwandikia barua. Alipotoka akampatia ule baba, akamwambia. Baba akashika barabara mpaka kijana akampatia barua, akamwambia usiifungue barua hii mpaka ufuatane na huu mzee mpaka murudi mlipotoka, na kwao ni mashambani huko. Kijana akafuatana na babake mpaka kwenye shamba. Pofika kule kijana akakata barua. Aliposoma ndani katika ile barua, ndugu zangu katika imani, aliatishwa kazi. Aliatishwa kazi, kazi ambayo ilikuwa na pesa nyingi, pesa kubwa, lakini aliatishwa kazi kwa sababu ya dharau, kumdharau baba yake. Baba haelewi lugha ya Kiingereza, akabidi mtoto asome pale, na huku machozi yanamtoka. Baba akamuuliza, unani mbona unalia? Shaki limempanda, hajui aeleze vipi, hajui afahamu vipi. Baba akakumbuka maneno akasema, hadha khadimi. Fikra ikampita baba, akasema haya maneno hadha khadimi ndio iliyokuja kumfanya yeye huyu kijana atishe kazi. Ndugu zangu katika imani, kijana akawa yuwalia, kijana akawa yuwajipiga na ardhi, yuwatefuta hapati kimoja, yuwahisabu hapati hisabu. Akabidi kijana aende akapige magoti kwa baba yake kwa kosa aliyokosea. Lakini kwa wapi? Wazungu wasema what, wanasemaje wazungu? Wanasema maji yakimwagika hayazoleki. What is done cannot be undone. Maji yakimwagika hayazoleki, na yashamwagika, kazi umeatishwa kwa sababu ya wewe kudharau baba yako aliyokufundisha kwa taabu. Tujiulizeni sisi hapa sote tuliopo, je, una wema gani ambao uliomfanyia baba yako na mama yako? Una wema gani ambao unaweza kuufanya wewe na ukamlipa baba yako na mama yako? Tunao wema ambao tuweza kuufanya sisi tukawalipa wazazi wetu wawili? Tunajiona kwamba tumeweka ndevu mathalan, na ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufuga ndevu. Ungajiona umeweka ndevu, umejaza kwenye kitaya chako, kwenye kidevu chako, baba yako hana ndevu hata moja, basi unamfanya baba yako kama kwamba si lolote si chochote, na kusema kwamba mimi ni mkubwa, baba yangu ni mdogo. Haya ndiyo malipo ambayo tunawafanyia wazazi wetu sisi. Ndio nikatangulia kusema, ndugu katika imani, lau tukianza kutaja ya wema wa wazazi wetu, aya zile ambazo zimekuja na ahadithi zilizokuja kuwahusu wazazi wawili, wallahi tuweza tukazungumza hapa mpaka asubuhi, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe kawafadhilisha, kama vile Sheikh alivyotangulia, kaweka ibada yake baada ya ibada akamweka mzazi wawili, akaweka wazazi wawili kuwatii wazazi wawili. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Angalia Mwenyezi Mungu mbele yake hakutaja kama neno lingine lolote. Allah akasema wabil walidaini ihsana, wazazi wawili ni tuwatendeeni wema sana.
Na kumtendea wema na kuwatendea wema wazazi wawili si kuwajengea nyumba ukawaweka ndani. Wazazi wawili ni kuwachekesha kwa yanayoyataka, ni kuwafanyia linalowaridhisha na kuwata kutomliza hata siku moja, kutomliza mzazi wako. Ni wazazi wangapi wetu sisi na wenu wanaulia kwa sababu yetu sisi? Mtoto mmoja alisomeshwa akateremka katika airport kwenye ndege, baba akaja yataka kumkumbatia. Subhanallah, akawa hataki kumkumbatia baba yake. Baada ya baba yake kumkumbatia, ajirusha uchafu, eti baba mchafu, baba mchafu, mama mchafu, amekuja kumkumbatia. Eti ankwenda kusoma mpaka akafikia katika marhala fulani, ukija unamuonyesha baba yako dharau na mama yako dharau. Ndugu katika imani, mlango huu ni mlango mrefu sana kuwahusu wazazi wawili, lakini kulingana na wakati vile ulivyo, tutosheke na haya machache ambayo tuliyazungumza, na ikiwa tumekosea basi ni katika sisi pamoja na sheitani, na ikiwa tumepata ni katika taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa kwa niaba ya Al-Hikma Foundation ambao hawa mashekhe ndio wageni wetu, tunatoa shukurani kwa uongozi huu au uongozi wa msikiti huu kwa kutukubalia kuwapa nafasi hapa mashekhe wetu wakaweza kuzungumza, na alhamdulillah wamezungumza jambo kubwa sana na ndani ya wakati. Almuhimu ni sisi kuyafanyia kazi haya ambayo tumezungumziwa. Ni wakumbushe jambo moja tu ndugu zangu, hakuna ambaye mzazi wake ametangulia mbele ya haki ila hivi sasa anajuta au anatamani angalau siku moja afufuke. Uongo kweli? Sitaki kusema kwa fahari, mimi mzazi wangu wa kiume amekufa mwaka 2007, mpaka sasa hivi ni miaka 13, na mzazi wangu wa kike amefariki mwaka 2017, mpaka sasa hivi ni miaka 3. Tumeelewana vizuri? Lakini kila ninaposikia mawaidha kuhusiana na wazazi, wallahi natamani lau siku moja tu mama yangu angerudi duniani au baba yangu angerudi duniani. Alhamdulillah, Mungu mimi amenijalia na wake zaidi ya mmoja. Lakini kitu ambacho natamani sana, ambayo naamini katika kheri, sijitakasi, lakini nataka nikukumbushe wewe, nikiwa namfanyia mzazi wangu mbali na kheri zote, ila ilikuwa siku ya Alhamis, yeye lazima mimi nimkate kucha zake. Na mke zaidi ya mmoja, na kipindi nilikuwa na watatu, mmoja akaondoka, nimebaki na wawili, na mke zaidi ya mmoja, lakini hataki kukatwa kucha na mmoja katika wake zangu. Sio kwa maana hawapendi, la, wala hataki kukata kucha na mtu yoyote, lazima nimkate kucha mimi. Ikifika yaumul khamis huwa nakumbuka, au ikifika kuzungumzwa masala ya wazazi, basi huwa nakumbuka sana mzazi wangu huyu. Kwa nini? Ilikuwa ni katika taratibu zake kwamba akwambia Ijumaa kesho nataka niende msikitini nikiwa kucha zangu ziko vizuri. Sasa hebu fikiria, ili wawezekana kuliona lidogo, lakini mimi huwa linanikumbusha mbali sana. Na ndio maana Sheikh alivyoanza muhadhara wake Kwa wale ambao wanaandika, alichukua sura ya 17 Al-Isra aya 23. Mungu alianza kwa kusema waqadha rabbuka, tayari amehukumu Mola wako, tayari amepanga Mola wako, hivi ndivyo alivyoamrisha Mola wako, alla ta'budu illa iyyahu. Amefungamanisha baina ya haki ya Allah tabaraka wa taala na wema kwa mzazi wako. Afala yatadabbaruna alquran, hivi watu wazingatii Qurani? Allah tabaraka wa taala amefungamanisha katika aya hii, ndugu zangu Waislamu, haki yake Mwenyezi Mungu ya kuabudiwa kafungamanisha na ihsani na wema na haki ya wazazi wako wawili. Waqadha rabbuka, tayari amehukumu Mola wako, ni amri hiyo, alla ta'budu illa iyyahu. Ni sura ya 17 aya 23 Al-Isra. Asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma madha ya Allah, wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili muwafanyie wema. Shekhe, neno wema limekuja kwa nakra au kwa maarifa?
Wanakira
Neno wema katika aya hii limekuja kwa nakra, halikuja kwa maarifa. Halikuja kwa maana uwafanyie wema fulani tu, bali limekuja ihsanan, wema wowote. Ukiona wewe kumfulia mzazi wako ni ihsani, basi mfanyie. Ukiona wewe kumpikia mzazi wako ni ihsani, basi mpikie. Ukiona wewe kumbeba mzazi wako mgongoni ni ihsani, basi mbebe. Ukiona wewe kumkata kucha mzazi wako ni ihsani, basi mkate kucha. Wa bil walidain ihsana. Allah akaendelea akasemaje Sheikh?
imma yablughanna indaka
Imma yablughanna indaka, ikiwa itafikia wakati wewe uwepo wako upo, alkibar, utu uzima. Alafu angalia lugha Mungu anaitumia jamani, ahaduhuma au kilahuma. Mungu wa kwanza kusema kilahuma au ahaduhuma. Sijui mnaelewa maneno haya. Ikiwa wazazi wako hao wawili utawafika utu uzima hali ya kuwa wewe upo, ahaduhuma. Sasa mzazi wako mmoja ukamfika utu uzima, bimaana yawezekana ukawa hai wewe, lakini mzazi wako mmoja akawa ashatangulia mbele ya haki, au umezaliwa mmoja akatangulia mbele ya haki. Uongo kweli? Shekhe, Mtume kazaliwa mzazi wake mmoja si hayupo? Sasa angalia structure ya aya, ikiwa watafikia indaka alkibara ahaduhuma, kwa ule utu uzima wao mmoja wao akafikia utu uzima aliyakuwa wewe upo, au kilahuma, au wote wawili Mungu anaweza kukujalia wakafikia utu uzima hali ya kuwa wewe upo. Kisha madha,
taqul lahuma
fala taqul lahuma uffin, usije ukafikia kuambia neno uff, bimaana ya ah, neno ah. Mzazi wako kwa kuagizia kitu ah, Mungu hilo amelikataza. Vipi yule anayemkemea mzazi wake? Vipi yule anayemsema mzazi wake? Bali baya zaidi, vipi yule mwenye kumpiga mzazi wake? Hamjasikia kwamba kuna watoto wanawapiga wazazi wao? Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Bali Mungu anataka uendelee ile ihsanan, Kuwaombea dua mwisho, waambie Mwenyezi Mungu warehemu, wasamehe wazazi wangu, warehemu, wape huruma kama walivyokuwa mimi wakinihurumia wakati mimi niko mdogo. Kila mmoja katika sisi hapa ni watu wazima, wana watoto, mnafahamu tabu na shida na dhiki za watoto. Mtoto anawezekana tu usiku siku hiyo usiku hataki kulala, mnahangaika chumba kizima, baba mtu mzima, oh, unaenda huku, unarudi huku, oh. Alafu wewe mwanaume kawaida yako ukishabembeleza dakika 10, chukue mwanao bwana, mumwachie mke wako. Uongo kweli? Na tena akiwa maana siku hizi kuna Pampers, alhamdulillah, hajavaa Pampers akakukojolea, hii inaendelea kuswali. Kila mtu anajua machungu ya uzazi. Ndio maana wakasema uchungu wa mwana aujuae nani? Mzazi. Kwa ndugu zangu wale ambao wanarejea rejea aya hii ni sura ya 17 Al-Isra aya 23. Hebu kaangalieni, msome aya hii kisha muangalie, je, mimi nawafanyia wema wazazi wangu? Tumeona hapa hadithi ya moja katika maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatoka Yaman anakuja kumuunga mkono Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jihadi. Anaambia, ya Rasulullah, lakini nimewaacha wazazi wangu wanalia. Hivi hakuna anayefahamu fadhila za jihadi? Jihadi fadhila zake kubwa. Allah anasemaje? La yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghairi uli dharari wal mujahidina fi sabilillah. Hawawi sawa wale ambao waumini wamekaa tu hawana mpango wote wa jihadi na wale ambao wamepigana jihadi. Akasema tena, wafadhala Allahu almujahidina ala alqa'idina ajran adhima. Allah amemfadhilisha yule mwenye kupigania jihadi, jihadi shar'i, sio jihadi ya Waislamu na Waislamu, jihadi ya kisheria, sawa sawa. Ajran adhima, malipo makubwa. Pamoja na yote haya, Mtume anajua na Qur'ani imeshuka kwake, anasema kwa kuwa mzazi wako yuko hai au wazazi wako wako hai, rejea ukawafurahishe kama ulivyowaacha wanalia. Sallu ala nabi. Ndugu zangu, muhadhara huu ni muhadhara ambao kila mmoja anatakiwa aondoke nao katika moyo wake. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zetu hawa, haya walioyasema yawe yametoka katika moyo uliosalimika na yameingia katika nyoyo zilizosalimika, na Allah tabaraka wa taala awawekee katika mezani za hasanati zao siku ya Kiyama insha Allah. Mwisho kabisa nimshukuru shekhe wangu Shekhe Uthmani Dishi pamoja na uongozi wa Masjid Tungi kwa kutupa nafasi hii insha Allah, na tumeahidi kila tutakapopata wageni basi insha Allah tutakuwa tukiwaleta wageni hao hapa kuweza kuzungumza na Waislamu wa msikiti huu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba tuadhini kisha tukimu.
Kishki TV, nuru ya dini yako.